Hii inamaanisha usipokuwa na kuona mwisho wako, hautakuwa na lolote utakalofanya ili ufikie mwisho wako. Halo, naongea na watu waliokoka hapa, ya kwamba kama huoni mwisho wako utakuwa namna gani, basi hautakuwa na motisha, hautakuwa na ile hisia za kutamani kufikia kile unaona. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nataka nihubiri leo, Waebrania 12 fungu la kwanza na la pili. Therefore we also, since we are surrounded by so great a cloud of witness, let us lay aside every weight and the sin which so easily ensnares us, and let us run with endurance. Our Bible says patience, the race that is set before us, looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. Tusomee kwa Kiswahili.
Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Fungu la 39 mlango wa 11. And all these, having obtained a good testimony through faith, did not receive the promise. God having provided something better for us, that they should not be made perfect apart from us.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Wangapi hapa walienda shule? Kama ulienda shule, nyosha mkono hivi. Jipigie makofi. Ni wangapi kati yenu mlicheza wimbo, I mean, mlicheza mbio hizi either 4 by 400 meters ama 4 by 100 meters, ile mbio ya kupokezana vijiti? Wangapi ulikimbia hiyo mbio? Ulisikiaje? Wacha niulize na hawa waliokimbia, maana wengine hamkukimbia. You did not feel what I felt. Ulisikiaje ya kwamba umeambiwa on your marks na set go, na ukimbie ukimbie, ulete kijiti umpatie ndugu ama yule dada, afurukute alete wa kwanza kwa mwingine, yule watatu aende angushe, aokoke, anapigwa anarudi huku mpaka apite wa mwisho. Ulisikiaje? Ulikimbia hizo mbio ukasikiaje? Huyo mtu unasikia ufanye nini? Yaani umeanza vizuri, alafu ndugu ama dada yeye anaenda na anapitwa yeye, hata anacheka.
Mwanadamu wasikia vibaya, hauna uwezo, lakini ungempiga makonde. Maana kikombe ndicho kile na jamaa ameharibu hapa. Unaweza kuwa hukukimbia hizo mbio, lakini pengine ulicheza mpira, sawa? Ulicheza mpira, kikombe kile pale kimewekwa, mmecheza, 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 unafika mahali jamaa badala upige mpira uondoke, anapiga unaingia kwa goli lake mwenyewe. Unasikia? Unasikia? Sasa Biblia inasema hivi, ukisoma mlango wa 11 wote waongea habari za watu walioishi kwa imani hapa duniani. Walikuwa na miili kama tulionayo, walipata changamoto, wengine walipata nyingi kutuliko, lakini hao wakaendelea kudumu katika imani. Alafu Mungu, Biblia inasema Mungu hakuwakamilisha wakina Ibrahim, wakina Isaac na Yakobo, wakina Elia na Elisha, wakina Musa na wengine wote, listi ni kubwa. Hawakukamilishwa, wakawekwa pending kwa ajili yetu sisi ili tukamilishwe pamoja nao. Wamekimbia mbio zao, wamemaliza vizuri, hawajapewa taji bado, hawajatuzwa bado. Wanasema, mimi nasema tungojeni Pastor Khakala amalize vizuri naye tumtuze pamoja nao. Anasema wacha tungojee yule ndugu yule dada amalize vizuri tumtuze naye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwa maana tumezingirwa na jeshi kubwa la mashahidi, kubwa namna hii. Wameshakimbia mbio zao, wako nje ya uwanja, wanangojea wewe ucheze vizuri ili wakamilishwe pamoja nao. Walihatarisha maisha, wengine walichunwa ngozi, wakasema tumwache huyu Yesu, ili baadaye wakakamilishwe na wewe. Wamewekwa mahali pengine aliposoma anasema ya kwamba walienda mbele za Mungu wakamwambia, Bwana, usitulipizie kisasi, walitunyonga kwa sababu ya jina lako, walituua kwa sababu ya jina lako, walitusulubisha kwa sababu ya jina lako. Na Biblia inasema wakapewa tu mavazi, wakaambiwa ngojeni, ngojeni mpaka namba ikamilike. Na hiyo namba inaweza kuwa itakamilishwa ni wewe ama ni mimi. Wanangojea ndugu fulani, dada fulani akaweza kukamilishwa pamoja nao. Anasema kwa sababu tuna mashahidi, wingu kubwa la mashahidi kiwango hicho, tuweke mbali mizigo mizito na dhambi ile inayokushinda kwa haraka, mkakimbie hizi mbio na saburi ama uvumilivu, mkakimbie mbio hizi na uvumilivu, mbio hizi ambazo zimewekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu aliyeanzilisha na atakayekamilisha imani yetu. Sema amen. Sema amen. Sasa nataka niongee hasa mahali hapa panaposema who for the joy that was set before him. Hebu rudia tena tena lile fungu la pili.
Tukimtazama Yesu mwenye Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake
Ambaye kwa furaha ambayo iliwekwa mbele yake
aliustahimili msalaba
alistahimili msalaba,
na kuidharau aibu.
akaidharau aibu. Kwa sababu gani? Ya furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake, kwa sababu ya utukufu ambao ulikuwa umewekwa mbele yake, kwa sababu ya neema ile ambayo ilikuwa imewekwa mbele yake, Yesu akadharau kifo cha msalaba, akadharau aibu, akaona afadhali afe kwa sababu ya furaha ambayo imewekwa mbele yake. Kwa sababu gani? His destiny is his motivation. Kwa sababu hatima ya Yesu ndiyo inamfanya aendelee kuvumilia. Hatima aliyoiona Yesu akaendelea kunyenyekea. Hatima aliyoona Yesu akadharau aibu. Sema amen. Na ndiyo maana Mungu amemuweka mkono wa kuume wa utukufu wa Mungu Baba. Mpatie Bwana Yesu heshima na utukufu. Kimbieni hizi mbio na saburi na uvumilivu kama alivyokimbia Yesu. Lakini ili Yesu afanye hivyo, aliona furaha iliyokuwa imewekwa mbele yake. Wewe waona nini? Wewe waona nini? Waona hatima yako ikoje? Wewe waona nini? Na una bidii gani kufikia hiyo hatima? Kwa sababu Yesu aliona furaha, ndiyo maana Biblia inasema akawa na nia ya kunyenyekea. Hata ijapokuwa alikuwa sawa na Mungu, alikuwa na mamlaka kama Mungu, alikuwa na utukufu kama Mungu, hakuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikilia. Ikabidi aachilie, ikabidi avae mwili wa mwanadamu, ikabidi awe kama mtumwa, akanyenyekea na kutii hadi kifo cha msalaba. Na ndiyo maana Biblia inasema naye Mungu akampatia jina, akampatia cheo. Lile jina lilikuwa la mamlaka. Sema amen. Sema amen. Nikiendelea kuhubiri namna hii na kuje mtu tusiyemjua na ninong'onezee aniambie Rais Ruto yuko hapo nje anataka kuingia hapa ndani, hata ujumbe unaweza badilika, unless nina neema nyingi tu naweza kubadilika, kwa sababu kuna mtu mkubwa amekuja. Lakini niambiwe mzee wa nyumba 10 ameingia hapo nje, nitamwambia Chief Asher kaongee na yeye, mzee wa nyumba 10, but not Ruto. Ruto nitamwambia huyu ama hawa wazee wakaonane naye wamlete kiheshima, ni mkubwa wa nchi. Si kwa sababu ya jina Ruto, ni kwa sababu ya jina aliyopewa rais, mamlaka. Haleluya. Yesu hakupewa tu jina, jina lile lilikuwa ni mamlaka. Ndio maana Biblia inasema kila kiumbe mbinguni, duniani, kuzimu itapiga goti na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Haleluya! Sasa anapewa hicho cheo kwa sababu alivumilia, kwa sababu alivumilia, akapiga mbio kwa saburi, akanyenyekea, anaiona hatima yake. Haleluya!
Inabadilisha maisha ya leo. Hatima yako itabadilisha maisha ya leo. Kama haujabadilika ni kwa sababu haujaona hatima yako, lakini walioona hatima zao, maisha yao, their present life was completely different. Completely different. Biblia inasema huyo Ibrahimu baba wa imani, huyo Ibrahimu baba wa imani alipoishi kwa imani, ile nchi ya ahadi aliyoahidiwa na Mungu, aliishi kana kwamba ni mgeni katika hiyo nchi. Hebu tusome maandiko, sije ukasema huyu mzee ameanza kutunga vitu vyake. Situngi vyangu, maneno yangu havikuokoi. Waibrania 11, rudi hapo 11 fungu la 8 hadi la 10. Fungu la 8 hadi la 10, soma kwa Kiswahili.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi. Akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Kwa imani
Tosha hapo. Ibrahimu akaitwa na Bwana, akaambiwa nataka uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Akachukua virago vyake akaanza safari, akaenda mpaka mahali ambapo Mungu alimwambia hii ndiyo nchi nitakupatia wewe na watoto wako na wajukuu wako na uzao wako. Hii ndiyo nchi.